Leo katika pitapita yetu tukapita katika kurasa ya mwanadada mkali wa hip hop anayekwenda kwa jina la Rosa Ree PC ya Chuga. Sasa Rosa Ree katika akaunti yake ya Instagram kuna picha ambayo imetumwa lisali moja lililopita. Ile picha ya kwanza wako na Blaza Faridi Kubanda au Fid Q pamoja. Ile picha ukiswipe mbele kuna video ambayo inamuonyesha Fid Q akiwa anamuongelea Rosa Ree, alafu kwenye caption Rosa Ree ameandika ngoma zake kama nne, ambayo moja ni Ole Cheza, ya pili ni Chorus, ya tatu ni Trust, ya nne ni Big Man, alafu mwishoni akaandika respect to you my nigga the real Fid Q. Tungekuwa kundi mngetupa jina gani? Then kwa chini yake pale kukawa kuna hashtag, then kukawa kuna maneno pale ameandika Big Man out now, link on the real Fid Q katika bio ya Fid Q. Lakini katika picha nyingine aliyotuma ni video hii, ameituma ikiwa ni video ambayo ina maneno anaongea, lakini vile vile video hii imesindikizwa na caption moja nzito, lakini ina kaujumbe fulani hivi, na ni caption fulani ambayo imekaa kimama mchungaji, imekaa ki inspiration, imekaa ki motivation. Ameandika hivi: najua unahisi kama haustahili kupitia unachopitia, ila amini kwamba vyote vinavyotokea ni kwa ajili ya mipango mikubwa zaidi ambayo Mungu anaandaa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Mrudishie Mungu shukran kwa vyote, maana utaelewa sababu ya mvua utakapoona mavuno. Keep going. Hashtag spreading love, hashtag mental health awareness, hashtag I'm not fine. Ukitazama hii video kwa umakini zaidi, unaweza ukajiuliza hapa Rosa Ree alikuwa anaimba au alikuwa anaongea au anatoa ujumbe au ni kitu gani au ni ngoma ambayo inakuja. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza lakini wamekosa jibu. Mwenye jibu kamili ni yeye mwenyewe. Hii ni ngoma ambayo inakuja au ni nini? Au ameamua tu kutupa ujumbe wa siku ya leo ya Jumatano. Hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za ni Nia Media kwa habari za burudani na michezo. Ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.